Kitengo chetu cha elimu ya juu kupitia Wizara yetu ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kufanikisha mwendelezo huu wa maonesho ya sita mwaka huu 2025 kwa mafanikio makubwa sana. Lakini kipekee ni washukuru washiriki wote, wafadhili wote ambao wamekuja hapa kisiwani Pemba kwa kushirikiana nasi Wizara ya Elimu kufanikisha zoezi hili la kuelimisha na kutoa huduma za kielimu kwa vijana wetu. Nasema asanteni sana. Ndugu washiriki, mwendelezo huu kama ilivyosemwa na mratibu, tulianza mwaka 2022. Kabla ya hapo ilikuwa tunafanya kule kisiwani Unguja, lakini kutokana na mahitaji yaliyosababishwa na ongezeko kubwa la ufaulu wanafunzi, malalamiko na wingi wa changamoto zilizozibaini katika upatikanaji wa fursa za elimu ya juu, tukaona ni busara, ni muhimu tufanye kule Unguja, lakini pia tuendeleze maonesho haya katika kisiwa cha Pemba. Kwa hakika tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa taufiki hii, lakini tunawashukuru washiriki wote kwa kutuunga mkono kwa hali na mali katika utekelezaji wa zoezi hili. Ombi langu kwenu, mwaka huu 2025 tumemaliza kwa kupata washiriki hao 54. Naomba sana mwakani inshallah tuzidi na kuzidi zaidi, kwa sababu huduma za elimu Tanzania kila uchao zinatanuka sambamba na hapa kisiwani Pemba. Lakini niwashukuru sana zile taasisi ambazo toka tumeanza hazijawahi kutuacha mkono, kutufadhili, lakini pia kushirikiana nasi. Naomba sana tuendelee kuwa pamoja. Huu ndio uzalendo na huu ndio ujenzi wa nchi. Kwa niaba ya Wizara ya Elimu, naomba niwaahidi washiriki wote, taasisi, vyuo, mamlaka mbalimbali, kwamba zile changamoto ambazo tumezibaini mwaka huu 2025 tunakwenda kuzifanyia kazi moja baada ya nyingine, na inshallah mwakani 2026 hawatozikuta, watakuta mambo ni mazuri, ni bora na yenye kuvutia zaidi. Kama mnavyofahamu, wakati tuna asisi na kuendesha maonesho haya huwa tunatoa fomu za tathmini, na pia ipo kamati yetu maalum inayofuatilia malengo na mwenendo na shughuli zote katika wiki moja tunayokuwepo hapa. Niwaahidi tutakaa pamoja, tutapitia yale ambayo yameonekana, kila ambacho kimeonekana kwa namna moja au nyingine hakikutusaidia kufikia malengo, tutakifanyia kazi na mwakani mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa zile mamlaka ambazo ziliwakilishwa na watendaji mbalimbali, naomba sana maelezo na maelekezo ya katibu mkuu na viongozi mbalimbali wa serikali waliopitia katika mabanda yetu waende wakazifikishe katika mamlaka husika na zikafanyiwe kazi kwa maslahi ya wananchi na vijana wetu kwa mwakani na miaka inayokuja. Na sisi Wizara ya Elimu, nirudie tena, tutakaa, tutatathmini na tutafanyia kazi kwa lengo la kuimarisha huduma hii. Ndugu washiriki, leo tarehe 27 Julai tunaadhimisha shughuli yetu, na niseme tunaadhimisha tukiwa salama. Kwa niaba yenu naomba nizishukuru sana kwanza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia serikali za mikoa na wilaya kwa kutusaidia ulinzi muda wote wa wiki moja. Kama ilivyotajwa hapa, tulikuwa salama, hatukupata kero wala changamoto yoyote iliyoendana kinyume na yale tuliyoyakusudia. Kwa hivyo nazishukuru sana mamlaka hizi, na niwaambie hayo ndio maelekezo ya rais wetu kuhakikisha wananchi wanahudumiwa katika yote au katika yale ambayo ni dira, ni ahadi kwa mujibu wa ilani Na maelekezo ya viongozi wetu. Tunawashukuru sana. Niwaombe wanafunzi, wafanyakazi wenzangu na wazazi, niwaombe sana, kama ilivyotajwa, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Naomba sana tuendelee kudumisha amani, tuendelee kudumisha usalama wa nchi yetu. Haya ambayo tumeyapanga Wizara ya Elimu ya kuhakikisha vijana wetu wanapata fursa katika elimu ya juu, wanapata fursa za kifedha, wanapata huduma zote. Haya yote hayatofanikiwa nchi yetu ikipoteza tunu ya amani.